Safi sana. Napenda vijana washupavu kama nyinyi. Na nikitoka mimi kwenye nafasi hii utabadili wewe. Sawa. Jata,
Jibu.
fanyie utaratibu wa matibabu.
Sawa.
Yes boss. Ya ile kazi tuliyotuma tumemaliza. Amekwisha uawa tayari. Sawa mkuu. Sawa sawa.
Pole sana bro.
Sawa. Nimeshachukua mipango. Kati ya wale watakaoniua kuna mmoja wao ndiye atakayesaidia kulipa mipango yote na kuonyesha zote katika jeshi la polisi.
Tunataka kufahamu nini kinaendelea juu ya shujaa wetu aliyeweka mji tulivu kwa muda.
Nasikitika kuwatangazia kwamba askari shupavu Boniface Joseph amepoteza maisha na bado tunaendelea kufanya upelelezi.
Ni kwa nini kila askari anayekuja hapa na kufanya kazi hii lazima apoteze maisha?
Maswali hayo nitawajibu kwa wakati mwingine, lakini sio kwa sasa.
Kwa nini usifanye saa hizi?
Hapana, hapana mheshimiwa.
Oya, ilikuwa sio poa.
Kweli wanangu mnapenda bangi. Asubuhi yote hii.
Tu unazingua. Toka asubuhi tunawasubiri mpaka sasa hivi saa
Oa sana dharau.
Hamna bwana.
4 hii.
Sio
Solola tena au sio?
Mida ya kazi.
Oh, wanangu kamshange huko.
Oya, kama kawaida.
Fresh.
Sana.
Haina shida.
Yaani wanangu dai kweli ndo maono. Ile baridi na sasa hivi yani kibosi yani.
Feri wanangu.
Sio jua time wanangu.
Baridi.
Yaani time hairuhusu kabisa.
Vipi babu? Saa 4 hii mpaka sasa hivi hamjafika maskani vipi?
Lakini vipi? Sorry.
Poa.
Oh, wanangu ni aje?
Oya, ni aje niambie.
Sana Budu boy, mambo vipi?
Kama
Oya, nyie mnaferi kinyama yani.
Baridi.
Toka saa 4 tunawasubiri.
Mwanangu chote zingua babu. Hata kwa sura wateja babu. Unajua wateja waaminifu babu, unaleta habari za kiwaki wewe.
Watani shazoea.
Wewe tobo nini babu?
Mnazingua babu.
Ndio inavyotakiwa. Nataka muoneshane upela upela. Ke uwembe uwembe. Ke ukenge ke umamba. Safi sana yani wanangu. Pingo la nini? Ndio itikeli hiyo. Naona leo mmekuja na mdundo nini?
Chodo.
Na muhapi wa kutosha, kisa mmepata mataarifa nini bwana Soa Soa isikaenda kwa Sagodi. Tayari tena uko anauza sasa hivi. Alafu kibaya zaidi sasa mwanangu hajulikani alikoenda. Kama wenzake wale.
Ni kweli wanangu?
Kwa sio nakwambia kalagaba.
Wanangu, watu pipo babu.
Watu wagadi.
Wewe kashanyosha.
Kashanyosha mwanangu.
Kitambo tu. Oya, sema nini wanangu?
Simu hiyo.
Mimi kwa maapi ambayo nilokuwa nayo leo. Mimi bangi leo navuta hadharani na leo kwanza leo sije kuvuta bangi chooni. Leo nataka nisikilize stima chooni. Leo nataka nivua dingua navuta bangi. Umeona ni mafuraha.
Oya mwanangu Chore. Mzigo upo?
Kama kawaida upo kutosha.
Fanya kweli basi mwanangu.
Unaona maafa ya kutosha mzee mwenzangu.
Au sio?
Tembeze kitu katika mtani kajirukie.
Au sio? Zombi mwe.
Ai. Mwanangu stongi hiyo.
Kama wewe mwanangu, au sio?
Hii hapo ya baba.
Popo master babu.
Tembezee baba.
Au sio? Nipe ndwange.
Baba ndwange ipo sijali usijali mzee mwenzangu.
Njuruku. Mambo ya pesa hayo baba.
Bwana wewe. Hii hapa.
Oya.
Sitiri yako mzee mwenzangu.
Au sio?
Oya, jua lenda
Inagwela pinywela.
Naye.
basi. Si ngoja tupite zetu
Oya.
Sana.
hivi au mnasemaje?
Sisi hivi mwanangu, si hivi.
Ngoja tuingie zetu chimbo kwanza.
Haina gwela pinywela. Sema nini wana?
Oya.
Kabla mjondoka wanangu. Nataka niwapigie dondo.
Ah? Ndo gani hilo?
Mkuu.
Karibu kiti. Ilikuwaje?
Mkuu, huyu OCD wetu si mzuri. Pamoja na kushirikiana na mkuu wa wilaya, hawa ndio waliohusika mimi kuniteka nyara. Na mtu maarufu sana mashuhuri, mfanyabiashara hapa, jina anaitwa Mr. Zonga. Mkuu, hawa ndio walioshirikiana kuweza kuniteka mimi. Nadhani walifanikisha kuniteka ndio. Na waliponiteka wanipeleka kwenye poli moja kubwa sana. Baada ya kunipeleka waliamua kuondoka na kuniacha mimi pamoja na kijana wao. Kutokana na mafunzo nilionayo, niliamua kujikwamua na kujitoa mikononi mwa wale vijana. Niliweza kuwaarrest wote. Katika kuwaarrest wa kijana mmoja, nilikuja kugundua kijana yule pale ni mtu ambaye aliniaminisha, nikamwamini. Nikagundua ni kijana yule askari aliyeuawa kipindi cha nyuma kabla mimi sijafika hapa. Alikuwepo kule kwa ajili ya kulipiza kisasi, na baada ya hapo kijana huyo ndiye anashirikiana na leo amenipa taarifa kuwa OCD, mkuu wa wilaya na Mr. Zonga wameweka sherehe juu ya kifo changu mimi. Wao wanaamini mimi nimekufa, lakini mkuu, naishi maisha ya mfu aliyo hai. Naomba nipe nafasi nifanye kazi yangu ipasavyo, kutokomeza uhalifu na uchafu wote uliojaa katika mkoa wetu wa Songwe na katika mji wetu wa Tunduma. Niishi kama mfu aliyo hai.
Hapa unanichanganya sana. Nashindwa kuelewa. Unachokisema ni kweli kwamba hao ndio waliokuteka?
Mkuu, amini hivyo. Naomba nipe nafasi nifanye kazi yangu ipasavyo, kutokomeza uhalifu na uchafu wote uliojaa katika mkoa wetu wa Songwe na katika mji wetu wa Tunduma. Niishi kama mfu aliyo hai.
Wala hauna muda wa kupoteza. Nenda kaifanye kazi kama mfu aliye hai.
Sawa mkuu, nashukuru. Unaweza kuhusu, unaweza kwenda.
Naweza.
Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, na hii furaha inatokana na baada ya kuweza kukamilisha ile misheni yetu ya 18. Kwa leo ni siku ya kufurahia. Tumeanza kunywa sasa hivi, hapa ni mwendo mpaka kesho asubuhi, yani mpaka kieleweke. Lakini pia nafikiri wenyewe mnaona kwamba timu bado haijakamilika.
Ya, sijamuona Zonga, Mr. Zonga.
Yeah. Mr. Zonga katoa uzuri kidogo, kapata uzuri kidogo. Kuna safari ya dharura kaipata, lakini amedai kwamba kuanzia kesho asubuhi tutaanza kuplay naye mpaka dakika ya mwisho. Unaelewana jamani? Tunywe pombe, hii ndo njia ya kwenda peponi. Yes.
Safi sana.
Tunywe, furahia. Hizi ni pesa tu, matumizi yake, acha tufurahie.
Kweli kweli. Yes. Naam, naam, naam. Sasa hilo ni la mkuu hapo. Mimi kama mkuu wa wilaya.
Okay.
Huyu bwana amesema paka kucha.
Ndio.
Mimi nasema kwa ajili yangu mimi mpaka wiki ijayo.
Yes.
Sana.
Naam, naam, naam.
Hapo mwendo wa burudani. Hapa ni mwendo wa burudani.
Vijana
Furahia kwa kazi kubwa mlioifanya. Haya.